Kunani. Madaktari katika kaunti ya Meru wametangaza kusitisha mgomo wao uliodumu kwa siku 45 baada ya kutia saini makubaliano na serikali ya kaunti kupitia chama cha madaktari nchini KMPDU. Chini ya makubaliano hayo, serikali ya kaunti imejitolea kushughulikia malalamiko ya madaktari ikiwa ni pamoja na kupandishwa vyeo, kuajiri madaktari kwa masharti ya kudumu na pensheni, pamoja na kuboresha mazingira yao kazini. Mgomo huo wa muda mrefu ulitatiza pakubwa utoaji wa huduma za afya kote katika kaunti ya Meru, hasa katika hospitali za ngazi ya 4 na ngazi ya 5, na kuwalazimu wagonjwa wengi kutafuta matibabu katika hospitali binafsi na katika kaunti jirani.
9. So my apology. Good afternoon.
1, 18 6 7. Yes. It's called multitasking.
That I want to apologize to the patients and residents of Meru who had to suffer inconvenience because of this strike. Our intention as a union is never to measure the success of our strikes by how much patients suffer. And we also hope that the employer will also know that we don't have to strike for them to do what is right. If you continue talking, if you continue engaging, we should never have to get to a point that patients have to suffer for us to sit down and talk. We are all adults of safe and sound minds, and the issue we raise are valid concerns that if you just talk and meet, we don't have to fight.
Tumefika mkubaliano na tumetia sahihi kwamba mgomo wetu ambao umekuwa ukiendelea kwa siku 45 zilizopita umefika mwisho. Leo tumeweza kukubaliana na kusema kwamba madaktari wetu warudi kazi na huduma za afya ziweze kuendelea vipasavyo katika county government ya Meru.
We want to appreciate the cooperation from the union and also from the county executive.